Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha siku ya leo tukiwa salama. Aidha, niwashukuru viongozi wote wa Taasisi ya Amani Kwanza kwa kunialika katika mkutano huu muhimu ili nije kuwasalimia. Nawashukuru sana. Ndugu wanataasisi, natambua kuwa shughuli zinazotekelezwa na Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, niwapongeze sana kwa kutekeleza majukumu yenu kwa umakini na weledi mkubwa. Hongereni sana. Mmenieleza kwamba jukumu kubwa la taasisi hii ni kudumisha amani katika mkoa, taifa letu la Tanzania na katika nchi nyingine za Afrika Mashariki. Ni jukumu kubwa na muhimu sana, kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi hii mnayofanya. Ndugu wanataasisi, jukumu kubwa la Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza ni kutoa elimu ya utunzaji wa amani katika jamii zetu. Jukumu hili mmelitekeleza kwa umahiri mkishirikiana na vyombo na taasisi mbalimbali za serikali. Katika kutekeleza jukumu hili, nawapongeza sana na juhudi zenu zinaonekana. Hii ndiyo sababu amani imeendelea kutamalaki katika jamii zetu. Asanteni sana. Jukumu la pili la taasisi ni kushiriki katika shughuli mbalimbali za kubainisha viashiria vya uvunjifu wa amani katika jamii zetu. Viongozi mkishirikiana na wanataasisi mmeweza kutekeleza jukumu hili vyema, kwani kila panapotokea viashiria vya uvunjifu wa amani vinadhibitiwa haraka bila kuleta taharuki. Na hii ni kutokana na ushiriki wenu na kuhamasisha shughuli mbalimbali, mfano kupitia kilimo na michezo, ili kuwafanya washiriki hasa vijana kuwa na shughuli zinazowashughulisha na kuacha mawazo potofu. Tunawashukuru sana na niwahakikishie kwamba sisi serikali tunaunga mkono juhudi hizi na tuko tayari kushirikiana nanyi katika kuwaibua vijana na kuwapa shughuli nyingine ili wasiwe na utayari wa kushiriki katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Ndugu wanataasisi, nipende kuendelea kusisitiza sana juu ya taasisi yetu kuendelea kutoa elimu hasa kwa vijana ili kupunguza vitendo viovu, mfano ushoga, ulawiti, usagaji, uvunjifu wa ndoa, ugomvi majumbani, mauaji na talaka. Kwa sasa matatizo hayo yanakithiri kwa kasi sana na kupelekea kuporomoka kwa maadili katika jamii zetu. Niombe sana mnapojadili, tafuteni njia na mbinu mbalimbali za kuelimisha jamii ili tuwe na jamii bora yenye maadili. Ndugu zangu, taasisi hii inajumuisha viongozi wengi wa dini. Naomba nitumie fursa hii kukumbusha na kukiri kwamba vitendo vya ushoga, vitendo vya usagaji vimeendelea kukithiri sana katika jamii yetu, hasa kwa vijana wetu. Wamama, zungumzeni na binti zenu, wababa, zungumzeni na vijana wenu. Mungu amewaumba katika namna sahihi aliyoitaka yeye. Sasa wanapofanya watu kinyume, matokeo yake ni janga la taifa. Madhara yake ni makubwa sana, hatuna muda wa kuyajadili hapa, lakini pengine naamini hii kazi itafanywa zaidi na viongozi wa dini, lakini umoja huu unaweza kufanya, asasi hii inaweza kufanya kazi hii kubwa sana, lakini pia wazazi na walezi wote tuna wajibu. Tunasema mama sema na mwanao, baba sema na mwanao. Tatizo ni kubwa, haliwezi kufumbiwa macho. Tusiachie kazi hii walimu shuleni tu, tuimbe kila mahali, misikitini, makanisani, kwenye mafundisho watoto waambiwe hali hii ni mbaya na ya hatari na haivumiliki na haikubaliki. Wakumbusheni watoto juu ya hadithi ya Sodoma na Gomora. Ndugu zangu wana taasisi, mwisho niwakumbushe kuwa Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, mkiungana kwa pamoja katika kutekeleza majukumu yenu hasa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, Tutaweza kudumisha amani na upendo na kuishi katika jamii zenye